Mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu tena katika mahojiano maalumu ambayo huwa tunakuwa nayo hapa Jamvi Online TV kwa ajili ya kuweza kupata baadhi ya mambo kutoka kwa watu mbalimbali ambao wapo kwenye jamii lakini wanafanya kitu ambacho pengine kinawa inspire baadhi ya watu katika kufanya maendeleo au katika kuona namna vile ambavyo anaweza akawa mtu muhimu zaidi. Lakini leo niko na Verom, anajulikana hivyo Verom Juice, utamfahamu vizuri hapa na ana vitu vingi sana. Mimi naitwa Stanislaus Kivumbi, tuwe sote mwanzo mpaka mwisho. Labda kwa kuanza, Verom, mambo vipi?
Poa, uko poa.
Uko poa? Mbona umepoza sana? Tatizo ni nini?
Nimechoka, nimetoka ofisini.
Umechoka? Umetoka ofisini? Okay. Hivi Verom, tukizungumza majina yako halisi na pengine unashughulika na nini ili mtazamaji aweze kujua hasa.
Verom kwa majina yangu nafahamika kama Veronica John Mtambalike. Verom ni brand.
Okay.
Verom ni kampuni inadili na uzalishaji wa smooth juice, tuna brand juice, tunasambaza. Lakini licha ya kusambaza, tuna ofisi yetu. Kwa wale ambao wanatutembelea kwenye site yetu wanapata huduma ya juice.
Okay. Verom, tukisema tuanze sasa moja kwa moja. Wewe unakuwa unasambaza juisi za kawaida kabisa za matunda na pengine ni msichana mdogo sana, ujasiriamali huu, nguvu ya kupata hiki kitu ambacho unakifanya ilikuwaje kuwaje? Labda idea ilitokana na nini tufahamu.
Mimi ni miongoni mwa watu wanaochukia sana umaskini.
Okay.
Kwa katika harakati za kuangalia kwamba najikwamua vipi kutoka kwenye umaskini, nikaanza na idea. Kwanza nilikuwa napenda mwenyewe juisi, nikaona hiki kitu mbona kizuri, kwa sababu kilinivutia mimi, nikatamani kuwahudumia na watu wengine.
Wengine.
Kwa nilianza kupenda mwenyewe, baada ya kupenda nikatamani kiwafikie na watu wengine. Kwa nikatoka kwenye shauku ya kupenda juisi, nikaigeuza juisi kuwa biashara.
Okay. Verom, una elimu gani pengine tuweze kufahamu japo kwa uchache?
Mimi nimesoma procurement and supply.
Umesoma, okay, umesoma procurement. Wewe umesoma na una uwezo wa kuajiriwa. Kwa nini hukutaka ajira mpaka umeanza sasa kufanya biashara zako mwenyewe? Kwani ulikuwa huna uwezo wa kuajiriwa?
Uwezo wa kuajiriwa ninao na tayari nilishawahi kuajiriwa katika kampuni moja, lakini nilifanya kazi na baadaye niligundua kazi hainilipi zaidi. Nilikuwa natamani kufikia viwango ambavyo natamani kufika, yaani natamani kufikia uchumi fulani. Ajira inakulimit, unakuwa unatumia muda wako mwingi, kipato unachopata ni limited mpaka wakufikirie wao kukuongezea. Kwa katika harakati za kupanua uchumi wangu, nikaja na idea ya biashara.
Okay. Na biashara hii pengine ya juisi, najua mtazamaji utakuwa unaona hizo picha hapo. Biashara ya juisi ina changamoto gani hasa kwa asiyefahamu? Kwa sababu tunajua lazima kuna changamoto unazokutana nazo. Changamoto hasa ni zipi?
Kiukweli unapofanya biashara yoyote, changamoto hazikosekani. Sema inategemea na aina ya biashara. Sasa tuje kwenye upande huu wa juice. Katika biashara ya juice, changamoto hasa ni misimu. Mara nyingi kuna baadhi ya matunda ambayo yanapatikana kwa msimu, kwamba unakuta msimu huu nanasi zipo sokoni, msimu huu hazipo, na we unatumia kama malighafi kwenye juisi zako.
Hazipo. Okay.
Msimu huu maembe yapo, msimu huu hayapo, au yapo ambayo sio suitable kwa aina ya juisi ambayo unaifanya.
Hayapo. Okay.
Kwa misimu pia inatusumbua, japokuwa siku hizi vilimo vimebadilika, kuna vya umwagiliaji na nini, lakini kuna wakati unakuta tunda lile ambalo ulikuwa unalinunua kwa bei ya chini linakuwa limepanda thamani, na wewe huwezi kumpandishia mteja from nowhere tu kwamba leo nakuuzia juice bei fulani, kesho bei fulani. Hapana. Kwa misimu huwa inatuchanganya, misimu ya matunda, lakini pia kuna misimu ya hali ya hewa. Unakuta ni wakati wa mvua au kama sasa hivi mwezi wa sita kuna baridi. Kuwa na baridi ya kumshawishi mtu kunywa juisi sana sana, kwa sababu hatumii sana maji mwilini mwake.
Okay.
Hiyo pia ni changamoto. Changamoto nyingine, unaweza ukakuta labda milipuko ya magonjwa. Ilikuja corona hapa katikati, imewachanganya watu wengi.
Okay.
Unakuta watu wanasisitizwa wasinywe vitu vya baridi, na sisi tunatengeneza vinywaji baridi, ni changamoto. Lakini tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Pamoja na yote tunakabiliana nayo na biashara inazidi kusonga.
Okay. Kwa namna ambavyo watu wanaogopa sana kuhusiana na swala la mitaji, na hususa wasichana wengi sasa hawafanyi biashara kwa sababu changamoto kubwa ni mitaji wakati mwingine, na wakati mwingine uoga.
Wewe swala la mtaji ilikuwaje pengine kwa sababu umesema wakati unaanza ulianza na idea. Je, ulikuwa na mtaji kiasi gani na biashara yako imegharimu mtaji kiasi gani mpaka kufika hapo ulipo?
Kwa kweli mtaji kweli huwa ni changamoto sana, lakini siku zote penye nia hapakosi njia.
Mm.
Hicho ndio kitu ninachoamini. Binafsi nilianza na idea, sikuwa hata na pesa.
Mm. Masponsa.
Hapana.
Masponsa hawapo?
Masponsa hawapo. Nilianza na idea, nilitumia nguvu nyingi kupata chochote kitu kukiingiza katika idea.
Mm. Mm.
Of course sikuanza na pesa nyingi sana.
Mm.
Yaani nilikuwa na pesa, yani ninachopata, nilikuwa nimeshajua kwamba nataka kufanya juice. Juice inahitaji nini?
Mm.
Inahitaji blender kwa kuanzia, maanake juice zangu mimi na blend kwa oda, nachukua oda na saga, inatoka kwenye blender inaingia kwenye glasi inamfikia mnywaji.
Mm. Mm.
Sihitaji mambo makubwa, sijui mafriji na nini.
Okay.
Nilianza tu na mashine kwamba nilikuwa sina kitu, nilikuwa na idea, kwa hiyo nikatafuta hela ya kuweza kununua mashine nianze kufanya kazi.
Mm.
Kwa nilipata blender, baada ya kupata blender nikaweka meza kwa mtu, nikaanza biashara, nikatengeneza soko.
Mm. Mm.
Bahati nzuri yani nilikuja nikiwa nimeweka nia madhubuti kwamba nitatengeneza kitu kizuri, watu wakipende, watu wakapokea bidhaa.
Mm.
Kwa kutokea hapo ndo unawaza, sasa wateja wamekuwa wengi, peke yangu siwezi.
Mm.
Unatafuta mtu wa kukusaidia. Wa kwanza unaona bado hamuwezi kuwafikia wateja wote, unaongeza wa pili, unatafuta location, nikatengeneza eneo langu mpaka sasa hizi tupo kwetu tunafanya biashara.
Wakati unaanza ulikuwa unasema ulikuwa peke yako, na kwa sasa una watu umewaajiri?
Ndio. Nimeajiri vijana wawili.
Vijana wawili
Na mwenyewe ni watatu, kwa hiyo tuko watatu ofisini kwetu kwa sasa.
ofisini kwako. Okay. Na wakati unaanza ulikuwa na wateja wangapi na sasa unahudumu kama watu wangapi?
Kiukweli wakati naanza kabisa, nilikuwa nahudumia ofisi moja, maana tulianza kwa kusupply, tulikuwa hatuna location, tumejibanza kwa mtu anapika chakula, tukaweka meza, tunatengeneza juice, tunapeleka ofisini.
Mm. Mm.
Nilianza na ofisi moja ambayo iko ndani ya manispaa.
Mm.
Ile ofisi moja nakadiria ilikuwa na watu kama hawazidi 10.
Mm.
Ila kwa sasa nina supply zaidi ya ofisi 4.
Mm.
Zaidi ya ofisi 4.
Ofisi kubwa maana yake ya makampuni makubwa wanategemea.
Maanake ni ofisi kubwa, yani ambazo ni ofisi kubwa.
Mm.
Mimi na supply sana sana ofisi za serikali na taasisi.
Mm.
Kwa katika hizo ofisi unakuta labda kama ni manispaa inakuwa na ofisi ndogo ndogo nyingi, kama ni wilayani ni wilaya moja lakini inakuwa na ofisi nyingi.
Mm. Mm.
Kwa sasa hivi tumepanuka, of course, sio sawa na tulivyoanza.
Niliwahi of course mtazamaji, hata mimi ninayeongea hapa naweza kusema kwamba niliwahi kutumia hiki ambacho anakifanya juisi, niliwahi kuitumia. Lakini ile juisi unatoa tunda kama tunda, unachukua na tunda lingine unachanganya, haipelekwi kwenye kuchujwa, haipelekwi kwenye nini, maana yake vile vile ilivyo inawekwa kwenye glasi unakunywa. Ule utaalamu umesomea sehemu au ilikuwaje katika ujasiriamali wako hasa?
Kama nilivyokuambia awali, nilianza kuipenda mimi.
Mm.
Niliwahi kutembelea sehemu nikatengenezewa juisi nzuri.
Mm.
Yaani ile juisi nilikunywa nikaifikiria mwezi mzima. Yaani kila siku na siku nakaa tu nafanya mambo yangu afu nakumbuka kuna kitu kitamu niliwahi kutesti mahali.
Mm. Mm.
Kwa pale nikaanza nia, kwa nini ni kimekuwa kizuri vile kinanivutia mara kwa mara.
Mm.
Kwa nikaanza kufanya research.
Okay.
Juisi za namna hii hivyo naenda na kuna wakati ulifika nikaenda kujifunza, niliomba mahali nikajifunza lakini haikunitosha.
Mm.
Nikaingia online, siku hizi kuna vyuo online, kuna sehemu mbalimbali za kujifunza, nikajifunza, hatimaye nikawa mzuri.
Mm. Mm.
Yaani kiukweli kwa hatua nilofikia natengeneza juisi the best kuliko ile juisi ya mwanzo ambayo nimewahi kuitestify.
Mm.
Natengeneza menu nyingi zaidi na recipe nyingi zaidi ya zile ambazo niliwahi kutumia mimi before.
Mm.
Na sikuishia hapo, mimi ni mtu wa kujifunza kila siku.
Mm.
Kwa ili niende na soko linavyotaka, kila siku kuna vitu vipya. Zamani tulikuwa tunakunywa juisi kama tu kupata nutrients, lakini siku hizi kuna juisi tiba, kuna juisi za kuondoa vitambi, za kupunguza uzito, unene.
Okay. Mm. Okay. Mm. Mm.
Kwa kila siku tunajifunza na kila siku tunafanya bidhaa yetu iwe marketable zaidi.
Kwa mfano kuna juisi niliwahi kunywa kwako, karanga, tende na maziwa sijui nadhani. Ile ni juisi ipi hasa wewe unaitengeneza ukiwa unajua ile ni ipi hasa?
Ni kweli.
Inatibu nini au nini kinafanyika pale?
Tuna recipe nyingi tofauti tofauti.
Mm.
Kuna juisi tunakunywa kwa ajili ya nutrients, lakini kuna juisi tiba pia.
Mm.
Tende ni juisi ambayo unakunywa kwa ajili ya kupata virutubisho mwilini, lakini ni tiba pia.
Mm.
Tende ina mahitaji mengi.
Mm.
Kwa mfano, tende ni juisi nzuri kwa watoto, inawaimarisha.
Mm. Mm.
Tende inamsaidia, kwa mfano mtu ametoka kujifungua, tende inaongeza maziwa kwa mama mjamzito.
Okay.
Tende pia inaongeza nguvu in general katika mwili. Japokuwa watu wengi huwaga tu wanapenda kuspecify kwamba Inaongeza nguvu za kiume, sijui no.
Mm.
Tende ina sukari ya kutosha. Sukari ni glucose.
Mm.
Glucose inaongeza nguvu mwilini. Kwa hiyo tende ni juice tiba, inasaidia vitu vingi sana, inaongeza damu, inaongeza nguvu, inaongeza maziwa, inaimarisha watoto.
Mm.
Kwa hiyo ni the best.
Okay.
Tunaipenda sana, tuna wateja wengi sana wa tende.
Ah, okay. Mm. Wasichana wengi sasa hivi wapo katika kufikiria zaidi kuolewa wakati mwingine, lakini pia wapo katika kuna siku hizi vijana tunasema wanadanga sana. Hili wewe ukilifikiria, na wewe ni moja kati ya watu ambao unaweza ukawa umesema umeepuka kwa kiasi fulani. Ukifikiria wasichana wenzio namna ambavyo maisha wanaendesha, huwa unafikiria nini hasa katika kuhakikisha na wao pengine wanapata kile ambacho wewe unacho?
Wakati mwingine maisha ni kuchagua, unaweza ukaamua niishi kwa mtindo upi wa maisha.
Mm. Upi? Mm.
Kiukweli kama hautokubali kufanya kazi kwa bidii, utadhalilika.
Mm.
Yaani ukiwa mwanamke kudhalilika ni rahisi sana kama hautakuwa na kipato chako.
Mm. Okay.
Kipato kwa mwanamke ni kitu cha thamani sana, kitakulinda na kukuepusha na mambo mengi.
Mm.
Kwa cha msingi wanawake tufanye kazi kwa bidii.
Mm. Okay.
Unajitambua kwamba mimi ni Vero, uchumi wangu ni huu, unaishi uchumi. Kama una ndoto za kuwa bilionea, unahitaji kumiliki pesa nyingi, basi unatakiwa utumie effort yako mwenyewe kufikia malengo.
Mm. Malengo. Mm.
Yaani ukianza mwenyewe ukatumia nguvu, hata na watu wanakutazama, jamii itakuwa tayari kukusupport. Yaani unabidi uanze mwenyewe kupiga hatua. Yaani hatua moja ndio inazalisha hatua nyingine.
Inazia hatua nyingine.
Lakini sio tu ukae from nowhere utegemee sijui nani aje anisaidie au itokee kama hapana, maisha sio miujiza.
Mm. Mm. Okay.
Maisha ni kufight.
Okay. Mwanamke hata awe na hela kiasi gani lazima atategemea hela ya mwanaume. Wewe mme wako unamsapoti vipi katika biashara yako?
Kiukweli mimi bado niko single.
Ah! Usitangaze kwa hiyo sivyo. Sasa kwamba
Niko single, vitu vyangu nafanya biashara zangu mwenyewe, bado sijafikia stage hiyo.
Okay.
Mikono yangu iko meupe.
Jamani, jamani, jamani. Mwanadada anajituma mwenyewe. Lakini pia mambo anayoyafanya yanategemea nguvu yake. Wanaotegemea hela ya wanaume hasa hasa katika shughuli zao nyingi na wasijishughulishe, unawasemeaje hasa wewe? Kwa mfano wewe upo kwenye hii umesha, naweza kusema ume upgrade vitu vyako, upo kwenye hatua nyingine, unawasemeaje watu kama hao?
Kama mtu
Ni kweli ni walali wao, ni walali wenu wanawake kufanya hivyo au kuna lipi?
hapana, mimi siwezi kuafikiana sana na hilo, japokuwa kila kitu kina sababu. Sidhani kama watakuwa wana sababu za msingi hasa, lakini isifike mahali usichana wako ikawa sehemu ya kujidhalilisha.
Mm.
Yaani kuumbwa mwanamke ni kitu cha thamani kuliko kitu kingine chochote.
Mm. Mm. Mm.
Yaani najivunia kuwa mwanamke.
Hasa mweusi.
Hasa mweusi.
Mm. Oh, upendi mambo yale ya nani kidogo.
Hapana, mimi niko kama nilivyo.
Mm. Okay. Kwa hiyo?
Yaani sitamani kuona msichana usichana wake, yani kuumbwa yeye mwanamke anachukulia kama yeye ni kiumbe dhaifu, labda hawezi kufanya vitu mwenyewe.
Mm. Mm.
Inawezekana, yani inawezekana. Uwe na kitu usiwe na kitu, ukiwa na nia kila kitu kinawezekana.
Inawezekana.
Kwa wafanye kazi kwa bidii.
Tofauti na kazi hiyo, umesema umeshawahi kuajiriwa mahali. Uliona nini kilikuwa kinachowasumbua wanawake wengi katika kuajiriwa? Changamoto ulikutana nazo mpaka ukafikiria kuna changamoto yoyote? Bosi kukuita au mialiko mingi mingi au wafanyakazi au nini kilikuwa mpaka ukakata tamaa ya kuajiriwa hasa?
Mimi kikubwa ambacho kilinifanya nitoke labda kwenye ajira haikuwa ni changamoto sijui za, of course ninamshukuru Mungu, wakati mwingine sijui ni neema yake tu, yani siwezi kusema uongo, sikuwahi kukutana na sijui kuombwa rushwa ya pesa ya ngono, hapana.
Mm. Mm. Ngono. Mm. Mm.
Nitakuwa namuongopea Mungu wangu. Lakini kitu ninachojua kiliniondoa kwenye ajira, nilikuwa nahitaji uhuru wa kufanya mambo yangu kwa ukubwa zaidi, nilikuwa nahitaji kutanua kipato changu.
Mm. Mm.
Yaani natamani kufanya vitu vyangu mwenyewe, natamani kufikia malengo, yani natamani kuwa na nidhamu ya muda, kwamba sio mtu anilimit tu muda wake, nafanya kazi kubwa, pesa ninayopata ndo, nilikuwa natamani kufikia, yani niwe na uhuru wa kufanya mambo yangu mwenyewe.
Mm.
Lakini pia kitu ninachojua kingine kuhusu hizi changamoto, mtu anakuambia oh, tunaomba rushwa, wasichana unaomba rushwa ya nini?
Mm.
Ni vile unavyojiweka.
Of course.
Yaani kama wewe utakuwa unapenda slope, basi watu watatumia ule udhaifu wako wa kupenda slope wakifanya kama wanataka kukuwezesha, kumbe wanataka kukandamiza.
Mm. Mm.
Kwa ukiwa mwanamke unatakiwa ujue kwamba una nafasi kubwa ya kuweza kupambana mwenyewe.
Kwa usitumie mwanamke kama udhaifu, hapana. Yaani kama utapenda slow ndio mwanzo wa kupata vishawishi vingi. Yaani of course watu wengi huwa milango ya rushwa wanaitengeneza wenyewe.
Wao wenyewe.
Mimi ndo ninachoamini kwa kweli. Sijui, lakini kwa upande wangu naona kama utafanya kazi kwa bidii, una majukumu fulani, ukatimiza majukumu yako ipasavyo, ni ngumu sana mtu kupata mwanya wa kufanya mambo yake binafsi au kutumia interest zake nyingine kukutumia wewe vibaya. Kwa kama utajiweka vizuri, utafanya kazi kwa bidii, mambo mengine yatakuepuka automatically.
Malengo yako ni nini hasa kwenye biashara yako siku za usoni?
Malengo yangu kwanza, kujikwamua kutoka kwenye janga kubwa la umaskini. Nachukia umaskini, natamani kufika mbali zaidi. Lakini pia natamani kuhudumia watu wengine.
Okay.
Nahitaji kufanya huduma za kijamii, kusaidia wasio na walio na mahitaji. Kuna makundi maalum, kuna makundi yamesahaulika, kuna watu mayatima, kuna watu kweli hawajiwezi, yani kwamba ameshindwa njia, ameshindwa mwanzo wa kuanzia. Kwa hiyo nahitaji kuwahudumia watu.
Okay. Na pengine wafanyakazi wako unaokuwa nao, maanake nimeona wote ni wa kiume.
Ni kweli.
Wote ni wa kiume.
Ndio.
Hukuhitaji kufanya kazi na wasichana?
Sio sikuhitaji na nitaongeza wa kike, lakini nilihitaji kutumia watoto wa kiume mwanzo kwa sababu niliwahi kupata changamoto. Unamleta msichana, mimi nahudumia, nasambaza juisi maofisini. Maofisi ni maofisi ya serikali. Unakuta mtu labda hakuwahi kufanya kazi, labda kutembelea tembelea maofisini. Nishaleta wasichana zaidi ya mara moja. Unaleta msichana, fanya kazi wiki ya kwanza, wiki ya pili kafungiwa. Na mimi ndo niko kwenye starting point.
Sasa bosi, mbona ufungiwi? Wanafungiwa wanani?
Ndio maana nakwambia wakati mwingine ni wewe unavyojiweka.
Una
Yaani mtu anakuona uko busy kweli, uko kwenye juice, anaona kasa huyu ana nia ya ku supply juice.
hiyo juice.
Lakini mtu anakuja anadengua, anatumia muda mwingi, wakimwita wanatumia nusu saa nzima unaongea tu na mteja. Mtu anapata muda wa kuapproach. Kwa unamleta msichana leo, kesho hayupo.
Okay.
Leo na uko kwenye starting point, unahitaji ku grow up. Kwa hiyo ikabidi nitumie wavulana ili tuende kwa spidi ile huko baadaye.
Kwa spidi hiyo. Kwa sababu yeye hakuna wamama au wadada watakaomsimamisha muda mrefu.
Ni kweli. Kwa hiyo wavulana naona wanaenda. Ila kwa watoto tunafikia kwa sababu tuna site, tunahitaji wadada wa kuhudumia pale.
Kwa hiyo nataka useme kwamba kati ya watoto wa kike na wa kiume kwenye fursa za ajira, watoto wa kike wanazingua sana kuliko wanaume.
Wanafaa, lakini inategemea na nature of business. Kwa business yangu ya kumpeleka mtoto wa kike anaenda kukutana sijui na supply bank, anaenda kukutana na afisa mikopo kule. Alafu wewe unamtuma apeleke juice, akienda kule anapewa maneno mazuri.
Juisi.
Kwa kweli kwa mwanzo haikuwa nzuri kwangu.
Kwani unahangaika nini wewe? Yaani unakweli juisi kila siku, mtoto mzuri kama wewe eh?
Kwa ilikuwa ni changamoto kidogo.
Keep change. Keep change zinakuwa nyingi.
Zinakuwa nyingi sana.
Okay, wewe mbinu yako kubwa unayofanya katika kuyaepuka yote ya kwenye wateja, changamoto za nini, mtu asikuone kama hivyo.
Ndio maana niko na wavulana.
Maanake of course ni mrembo kweli, hatuwezi kukataa jamani. Na mtazamaji, of course yeye ndio hivyo, lakini Mungu kabariki. Wewe unatumia mbinu gani hasa na wasichana wenzio kujifunza katika kuepuka hayo mambo?
Ni focus yangu, yani sikufichi. Ukiwa na focus kwenye jambo, hata yani mtu hata akikuangalia kwa sura, yule huyu dada yuko kibiashara. Yani ule muda, kwa sababu ukiangalia hata dakika ninazotoka site ku brand juice na kumfikishia mteja, ile speed tu ninayokuwa nayo.
Yaani yale mafangufangu unaenda nayo kule.
Sikufichi, kuna muda nilikuwa nakimbia na kikapu cha juice. Nakimbia, yani naenda na mteja, mradi tu mteja asichelewe kupata oda yake.
Okay.
Kwa katika ile hali mtu hata akikuona anakosa ule muda wa kusimamisha. Yani mwenyewe tu automatically anaheshimu kile unachokifanya. Kwa vile unavyojiweka na vitu vingine vinaondoka automatically.
Kuanzia mavazi, unavaa suruali yako buti la jeje pale, una kofia yako nzuri.
So dress tu vizuri. Hujapaka poda nyingi kama unavyoniona, sina mbwembwe usoni.
Yaani hujaweka ule wanja sina mume, yaani uvutii vutii kama wewe.
Uko simple tu.
Okay.
Mradi tu umefuata biashara, unafanya biashara basi.
Shughuli yako unafanya siku gani? Siku za wiki tu au siku huwa unapata muda gani wa kupumzika hasa?
Tunatoa huduma Jumatatu mpaka Jumamosi.
Okay.
Mwanzo tulikuwa tunafanya mpaka Ijumaa kwa sababu tulikuwa tunadili na supply peke yake. Ila sasa hivi tuna site yetu, kwa mpaka Jumamosi panakuwa wazi. Jumapili tunaenda kwenye ibada.
Jumapili wewe ni muumini wa Kikristo.
Mimi ni Mkristo, Jumapili natumia siku yangu kumwabudu Mungu, lakini siku zilizobaki nafanya kazi.
Okay.
Na tunafanya huduma saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku.
Bwana, Director yes, huenda wanawake wa design hii wakawa wamebaki wachache sana. Kwa namna ambavyo namuona mtu hata akijieleza unajua kabisa hapa pana kitu. Au unaweza ukasema kwa wale ambao bado hamjabarikiwa unaweza ukasema hapa pana wife material kidogo. Sisemei katika kupiga promo, hapana. Ila anachokizungumza ni kwamba wanawake wa design hii au wasichana wa design hii tungetamani watokee wawe wengi, tungetamani wawe Wanajua ile spiriti yao ya katika kuhakikisha kwamba taifa linafika sehemu fulani, ila Verom yeye amehakikisha kwamba ana sehemu na ameajiri watoto wa kiume pale wako wawili, anafanya shughuli zake vizuri na pengine mambo yako hivyo. Verom, kama ulivyosema unataka ufike mbali, pale ulipo sasa hivi ofisi bado ni ndogo, tunaamini hivyo, haina ukubwa sana japokuwa ni sehemu kubwa.
Ndio.
Wewe unatamani kuwahudumia wakina nani hasa?
Mimi natamani kuwahudumia Watanzania kwa ujumla na nategemea kufungua branch nyingi kuanzia pale nilipo. Sasa hivi tuna ofisi moja, lakini ofisi yetu baada ya kusimama vizuri tunategemea kufungua branch nyingi zaidi.
Okay.
Tutakuwa tunaendelea kufanya delivery. Delivery hiyo haitakuwa limited kwa maofisini peke yake. Maofisini ni sehemu ambayo tumeanza nayo. Kwa hiyo tutafanya delivery kwa mkoa mzima wa Dar es Salaam.
Okay.
Kwa sababu bidhaa yetu ni fresh. Tungesema na mkoani, lakini kwa tunafanya fresh. Tukisema ifike mpaka mkoani itakuwa tayari imeshapoteza ubora.
Bora.
Kwa hiyo kwa mkoa wa Dar es Salaam tutaanza nao, tutafanya delivery. Mungu akitubariki tutavuka na mipaka, tutafungua branch out of Dar es Salaam. Ila kwa sasa hivi tuna focus ndani ya mkoa huu ambao tumeanza nao.
Okay. Unapatikana vipi wewe Verom?
Verom tunapatikana Dar es Salaam Magomeni, ndo ofisi zetu zilipo, Magomeni Mataa, mbele ya petrol station ya Total. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii Instagram utatufollow Verom Self Designer, utatukuta pale. Facebook unatumia Veronica Mtambalike. WhatsApp number 0713957518 tunapatikana. Karibu.
Uogopi? Uogopi? Namba hiyo huogopi?
Siogopi.
Samani, swala kizushi. We ni kabila gani?
Mimi ni Mvidunda.
Mvidunda.
Yes.
Watu wa wapi?
Wavidunda ni watu wa Morogoro. Tunapatikana katikati ya Mikumi na Kilombero.
Mvidunda.
Yes.
Shout out kwenu wa Vidunda wote, manake zao limetoka na tumeliona, lakini umemsikia vizuri Verom akiwa mimi napenda kumuita yeye, jina lake ni Vero. Verom ni kwa sababu ya kampuni yake ambayo inatakiwa anani, na pengine umeshawahi kufanya kwenda hata Sido kufuatilia mashine ambazo zitakurahisishia kazi tofauti na blender labda? Umeshaanza hiyo mipango?
Mashine tunazifahamu, mashine ambazo zinatumika sana katika uzalishaji wetu. Zipo.
Zipo. Kwa hiyo unaweza kupata.
Tunaweza kupata.
Okay. Asante sana mtazamaji wa Jamvi Online TV, kwa muda wote huo tulikuwa tukijaribu kuangalia namna ambavyo Verom yeye amejikwamua, amefanya kitu ambacho pengine wengi wanashindwa, hata watoto wa kiume tu wengine wanashindwa, lakini yeye ameweza kufanya hivyo. Mimi sina la ziada kwa wewe ambaye unapenda kuajiriwa, basi naamini umejipatia hapa funzo zuri kabisa. Kwa nini uajiriwe? Kwa nini usiajiriwe? Ameeleza mwanadada vizuri sana. Mimi naitwa Kivumbi, ukipenda kwenye mitandao huko utaniita Kivumbi maarufu. Asante kwa Santro nyuma ya kamera, asante kwa yoyote yule ambaye ameshiriki kwa namna moja ama nyingine. Endelea kusubscribe, kulike na comment page zetu zote. Kwa wakati mwingine, asante.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.